Yaani inamaanisha kwamba yule mtoto katolewa msukule, na mkichelewa sana ataliwa nyama.
Kageuzwa kuwa msukule na nani?
Huyo mtu ni mama yako mzazi ndo aliyehusika juu ya hili jambo.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mamangu mzazi anahusika vipi kwenye hili? Yaani mama nisikilize, mama mdogo.
Hebu twende basi na wewe bwana.
Mama mdogo, wewe niache bwana. Hili linawezekana vipi hili? Yaani mama yangu kuhusika kwenye hili? Hapana mama, sio kweli.
Kipala. Siku zote unaambiwa mchawi hatoki mbali, alafu kikulacho kipo miongoni mwako. Na siku zote Waswahili wanakuambia anayekuloga wewe anakujua. Sijui umenielewa? Sasa wewe hujui, ufahamu. Si umetaka mimi nikusaidie? Alafu kingine labda wewe uelewi. Mimi dadangu namjua mwenyewe, yule chembe chembe za uchawi anazo. Ushirikina anao kabisa, usimbishie. Hata kuna kipindi alikujaga manyaunyau nyumbani pale, alikimbia kunyolewa kipara. Wewe ukatoa hujazaliwa, hujui kama utajulikana duniani, wewe uelewi hicho. Unachobishana na mimi kitu gani?
Mama mdogo, hichi kitu hapana. Never. Mama yangu mzazi kila siku alikuwa anapambana mimi nipate mtoto. Yaani leo nipate mtoto amweke msukule atake kumla nyama. Nashindwa kuelewa.
Unataka mtoto wako arudi au hutaki?
Nataka.
Twende huko. Pala ka senti milafuso.
Kwa mujibu wa taarifa nilizozipata, bila shaka ni rafiki mkubwa wa Panjuani. So, nahitaji kujua Haisam na Panjuani wako wapi?
Ni kweli. Mimi ni rafiki mkubwa sana wa Panjuani. Lakini kuhusiana na yeye yuko wapi ama atakuwa wapi, sina ninachokijua.
Oh, kumbe. Ni bora tu kuongea ukweli kijana, maana huko mbeleni itakuja kukugharimu.
Wewe unataka ukweli gani? Huu ukweli niliokuambia ndio ninaojua basi.
Good boy. Nimefurahishwa na majibu yako, hata kujiamini kwako pia. Caprice.
Mbona nashindwa kukuelewa? Una maswali mengi sana. Kwani wewe ni mwanasheria?
Nitapokuja mara nyingine ndipo utajua mimi mwanasheria au mwanasayansi. Have a good day.
Tumerudi baba. Si unajua tena tulienda kujadiliana kwanza mambo yetu ya kifamilia haya yanakuwaga mazito kidogo. Kwa hiyo baba, inawezekana kabisa mtoto akarudi.
Kama nilivyoongea awali, mtoto ana uwezekano wa kurudi, ila kuna masharti.
Tupo tayari baba. Tupo tayari.
Sharti la kwanza, huyu kijana anatakiwa asiongee na mama yake siku 7. Je, ataweza?
Ataweza baba. Mtoto wa kiume huyu anajua kukaza baba yangu.
Kwa leo nilikuwa naomba tuishie hapo. Bali mtatoa sadaka chochote kitu mlichobarikiwa muweke ndani ya kikapu. Alafu mkirudi ndani ya hizo siku 7 kuna vitu mnatakiwa mje navyo.
Aya.
Gojaga jaga gojongo, jaga jaga gojaga, jaga jaga gojongo, jaga jaga gojaga, jaga jaga gojongo. Sasa basi, hii sadaka mizimu imepokea. Kuna vitu inatakiwa mje navyo hiyo siku ya 7 ikifika. Kitu cha kwanza, unatakiwa uje na mdoli wa mtoto. Na kitu cha pili, inatakiwa mje na uji wa ulezi. Na kitu cha tatu, inatakiwa mje na jogoo mwekundu. Kitu cha nne, inatakiwa mje na pampers za mtoto.
Hiyo pampers moja kama moja baba au dazeni nzima babangu?
Inatakiwa mje na dazeni nzima.
Aya, sawa.
Sasa mnaweza kuondoka.
Jaga jaga kujungu, jaga jaga kujaga, jaga jaga kujungu.
Naomba unipende kama nilivyo, mimsela usiniache. Hivi ndivyo mimi nilivyo, mimsela usiniache. Sometime napiga debe na mwaga zege. Sometime napiga debe. Mke wangu, kuna hela jana niliziweka humu kwenye draw, uliziona?
Ile mtoto kaichukua, tumeenda kununua vitumbua.
Mmeenda kununua vitumbua? FTC ni mke wangu kaenda kununua vitumbua kweli?
Kwani kuna ubaya mtoto kula vitumbua vya 90,000?
Acha ujinga mke wangu, hiyo hela ya biashara. Jana bosi kapiga mahesabu kule akanipa ile pesa nikanunue vitu, gunia la viazi pamoja na naniu. Mke wangu mbona unafanya vitu vya kijinga? Yaani mtoto atoke tumboni aende huko mtaani akanunue vitumbua, arudi aingie tena tumboni kweli?
Sasa mbona unatufokea? Mwanangu, si unamwona babako anavyotufokea? Yaani hata hatupendi.
Unanitia hasira.
Mwanangu, sasa mbona unaondoka hujaacha hata hela ya kula?
Achungu. Achungu, achungu mie.
Wewe naye vipi unakaa nyuma nyuma kafuko la jinsi?
Unajua kiukweli mimi bado sipo sawa kabisa mama.
Upo sawa kivipi?
Kila nikimfikiria yule mganga najiona nakosa majibu. Yaani mganga gani aagize Pampers dazeni nzima? Yaani sijui anataka afungue duka.
Ina maana muamini?
Mimi sijasema kwamba simwamini, lakini
Afu kingine umeona pale nimetoa shilingi 15,000 yangu. Sasa mambo yako yamekamilika hajakamilika, nataka hela yangu unirudishie.
Sasa naelegesha vipi wakati ili jambo wewe mwenyewe unafanya pia kwa ajili ya mjukuu wako?
Mi mwema, ubinadamu huo sina babangu.
Sio mamangu.
Wewe hebu twende nakutia mikwaju sasa hivi mpumbavu wewe. Naomba twende.
Naenda kumwambia mama.
Nenda kamwambie wewe mamako mwanga. Mwangalie kwanza bichwa wakati ungulia teja. Ungejiona basi na wewe mishavu yako tafika kaya hiviza.
Basi sawa, kuna shida bwana wewe. Basi haya nangu nitakupigia baadaye kidogo. Haya. Sela wangu.
Shida sio kuolewa, je, unahudumiwa? Wanawake wenye ndoa zenu pigeni kelele. Wewe kumbe huduma meyo. Naheshimu kazi yangu ndo inoniweka mjini. Anayenilinda Mungu na ndo maana najiamini. Nachoka mimi. Mume naye na natamba naye. Asojua bei ya mafuta wala kijora. Ndo mume wangu.
Kwani we vipi? Mbona unatangola tangola maneno, unahimba himba nyimbo zisizoeleweka? Kwa nini kwani?
Mimi sinafanya zangu mazoezi, nataka niwe MC.
Ufanye mazoezi kwa MC wewe, kwa MC wako unataka kwenda kufanya MC wapi? Unafanya MC unanihimbia mimi hapo.
Kwani mwenzetu unajishtukia au vipi? Nimeongea kipi ambacho hakijaeleweka hapa? Hebu bwana usiniharibie siku, mimi bado mapema.
Kama mambo ya huduma haya, mbona unapeta peta mchele huu? Mchele umetoka wapi sasa hivi?
Uso haya hujui vibaya we, hasidinari wewe, mwanaume mkavu wewe. Hapana, tena hapana sana. Wewe mchele hujui ulikotoka huko. Unakaa hapo unapaza sauti tunanitolea mimi macho kama mjusi kabana na mlango. Mchele umepatikana wapi? Kwa kazi gani unaofanya wewe usiotafuta kazi? Umekaa tu hapa kazi kuzurura tu, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Yaani wewe na kimvuli changu sasa mnaanza kufanana.
Mawese. Mawese. Kwani una shida gani? Mbona unaonekana kama haupo sawa?
Wanawake wengine si wakoje. Sijui wameumbwa kwa ajili ya kuharibia watu siku.
Kwa nini?
Nimekutana na mdada njiani. Akaanza kuniuliza habari za Haisam na Panjuani. Mimi nikamwambia ukweli kabisa. Nikamwambia mimi ni rafiki yake Panjuani. Ila kuhusiana na yeye yuko wapi, sina ninachokijua. Lakini yeye bado akawa analazimisha. Kana kwamba anajua kabisa mimi najua kila kitu.
Usiseme hivyo. Huenda ikawa ni ndugu yake. Si unajua kuwa damu ni nzito kuliko maji. Hata hivyo ni muda mrefu sana. Na ndio maana namtafuta. Huenda amemkumbuka.
Hata kama ni ndugu yake, ilitakiwa aje kiustaarabu. Lakini yeye kaja kiushari kabisa. Anadiriki mpaka kunitishia amani. Ananiambia kwamba ni bora uniambie ukweli, maana baadaye itakuja kukukosti. Sasa mimi itanikosti nini? Yaani sijui watu wenye pesa sisi wanatuonaje watu tusiokuwa na pesa. Si wanatuchukulia sisi kama vinyago vyao.
Sawa baba, tuachane nayo. Acha mimi nikakuandalie maji ya kuoga.
Basi sawa.
Nangu na kazi unakini pano nimeikala, si kwamba nimeikala kwa kijinga kijinga. Umehone? Unaona hii simu hii nje inanipa kazi, inanipa madili yote. Sema tu nje siku mbili hizi, mambo yenyewe naona kama nje yamekuwa tu magumu, nje umepita upepo tu hivi tu kama nje wa nani usikuli sikuli unasema sikuli sikuli sikuli. Kisuli suli eh. Umeona nje umepita tu vu. Naona kama watu sijui nje wapi siku hizi. Kwa sababu nangu nje winga nafanya kazi ya winga wa nani hule. Nani majanesa. Na winga majanesa. Nje naona mpaka nelo sioni simu wala nini. Sijui watu hawa nje huko hospitali huko hawafi.
Una aibu wewe. Sasa haya bwana Winga, tupe buku hapo tununue nazi au mafuta.
Eh? Ngoja kwanza nikampigie nani?
Meyo.
Nani huyu anipe hela.
Lo.
Nani?
Baba bure huyu. Endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo kujifanya mzigo. Nitakuoa mimi sasa. Palipofikia utakuwa mke wangu. Nitakuweka ndani, nitakulisha, nitakuvisha, nitakupendezesha. Shenzi wewe usijua kujituma. Hebu mimi nioge nipendeze nikatafute kazi nije nimlishe huyu bwana na nimpendezeshe. Yesi hawezi kutoka. Naheshimu kazi yangu, ndo inoniweka mjini. Anayenilinda Mungu na ndo maana najiamini.
Nani huyu?
Huyu ni dada yangu. Akili zake hazipo sawa, zinaingia na kutoka. Yaani inamaanisha kwamba ni chizi.
Unapata wapi ujasiri wa kumwingiza mwanamke ndani ya chumba changu ambacho nalipia kodi mimi mwenyewe?
Kidawa, kwa nini wewe sio mvumilivu? Umeshindwa nini kukaa nje pale ukanisubiria nikamaliza mambo yangu kisha ukaja?
Yaani mimi nikae nje, nikuache wewe ndani na huyu kahaba wako. Mnafanya uchafu. Kumbe ndio maana unataka kufanya kazi kwa ajili ya kufanya uzinzi na huyu malaya wako, si ndio? Hichi ndio kilichokufanya wewe ukatae kazi, si ndio nakuuliza?
Dada, stop kadi tatu. Tena ukome, koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama.